Ni kwa nini tujifunze uongozi? Kuna haja gani? Kwa nini? Kwa nini tujifunze juu ya uongozi? Tuko katika karne ambayo mambo yamebadilika sana. Yaani sasa hivi mtoto wa darasa la 4 ambaye huenda ana miaka mingapi labda? Darasa la 4 wanakuwa na miaka mingapi? 9 hapo, si ndio? 8, Anajua vitu ambavyo mama wewe ukiwa huko darasa, ukiwa huko una miaka 30 ndio ulivifahamu. Lakini ana miaka mingapi? 9. Kwa hiyo tupo kwenye ulimwengu ambao pia maarifa yamesogezwa kwa karibu sana kwa watu. Lakini pia mabadiliko ya mtazamo wa jamii ambayo inatuzunguka ni mkubwa sana. Kwa hiyo ni lazima pia tujifunze ili pia tujue kwamba mabadiliko hayo yanatutaka sisi tuwaongozeje watu. Taarifa imeongezeka, kuna masuala ya utandawazi. Kwa hiyo hayo yote yanatufanya tukae chini na tujifunze juu ya nini? Juu ya uongozi. Sasa basi tuangalie kwenye uongozi. Misingi ya uongozi bora. Misingi ya uongozi bora. Kumbuka tumeshaona uongozi, tumesha define uongozi ni nini. Sasa hebu tuangalie misingi ya uongozi bora. Ili uwe kiongozi bora, ni misingi ipi ambayo unatakiwa kuifahamu au kuifuata? Sasa msingi tunafahamu kabisa kwamba ndicho kinachoshikilia nyumba. Kwa hiyo basi hata hii misingi ndiyo ambayo inashikilia nini? Ndio ambayo inashikilia nini wapendwa? Uongozi. Sasa msingi namba 1 ni tabia. Tabia. Tabia njema. Kwa kizungu tunasema character. Sasa sijui kama character ni tafsiri sahihi ya tabia. Naam? Inaweza ikaishi humo. Kwa hiyo tabia au character. Kwa wale ambao wanajua lugha ya kikoloni utatumia character, lakini kwa Kiswahili tabia. Sasa tabia, haiba ni personality. Tukae kwenye tabia. Tabia njema, tuseme tabia njema. Sasa basi tabia, msingi bora wa uongozi ni tabia yako. Na tabia yako ni lazima ikubalike na wale unaowaongoza. Nimesema hapa mwanzoni wakati ninaelezea juu ya uongozi kwamba ushawishi na mvuto tunatofautiana. Na hivyo basi kwenye uongozi tunapozungumza mvuto, kukubalika na wale ambao unawaongoza ni tabia. Kwa hiyo tabia ni lazima ikubalike. Na hivyo basi unapopewa kuongoza, unapopewa madaraka, authority, lazima tabia yako ikubalike na wale ambao unawaongoza. Sasa basi tabia inafanya kazi gani? Tabia ndiyo msingi mkubwa wa uongozi, kwa sababu tabia inajenga uaminifu kwa wale ambao unawaongoza. Unaweza ukawa na mbinu nzuri kabisa za kutekeleza majukumu yako au za kutekeleza mipango, ukawa na mbinu nzuri kabisa, lakini kama tabia yako sio nzuri, watu hawawezi kukuamini. Halo? Kwa hiyo watu wanaweza wakakufuata wewe kiongozi kwa sababu ya sehemu ambayo umepewa, kwa sababu tu ya nafasi ambayo unayo kama kiongozi. Lakini watu wataendelea kukufuata na kukuamini kama utakuwa na tabia njema. Kwa hiyo hiyo ni tabia. Lakini pia tabia yako ina uwezo wa kuamua ni namna gani unavyotumia nguvu ulizopewa. Nikisema nguvu mnanielewa eh? Yaani tabia ina uwezo wa ku determine kwamba nafasi yako ya uongozi uliopewa unaitumiaje.
Madaraka uliopewa unayatumiaje? Kwa hiyo utakapokuwa na tabia njema, nguvu uliopewa ya uongozi utaitumia vizuri. Kwa hiyo basi, uongozi unawapatia watu ushawishi, unawapatia watu madaraka, lakini tabia itaamua kwamba unavitumiaje kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Hiyo ni tabia. Na katika Mathayo 20 tutajifunza pia hili somo kwamba Yesu anapotoa mfano, anapojitolea yeye mfano kwamba ukitaka kuwa mkubwa kwa watu ufanye nini? Utumike. Yaani ukitaka kuwa mkubwa fanya nini? Utumike. Kwa hiyo tabia ndiyo ambayo itaamua sasa wewe unatumikaje na unatumiaje madaraka ambayo umepewa. Lakini tabia hiyo hiyo, tabia njema inakuwa ni muhimu sana kwako wewe kiongozi, na itaonyesha uaminifu wako hata pale ambapo watu hawakuoni. Pale ambapo ukipewa pesa uzishike. Pale mtu ambapo hakuoni ukiwa una pesa unafanya nini? Hello? Yote hayo ni kwenye nini? Tabia. Kwa tabia ni msingi mkubwa sana. Kwa hiyo unawachukuliaje watu? Unawahudumiaje? Unawahudumiaje? Hiyo yote ipo kwenye tabia. Lakini pia tabia ina uwezo wa kukufanya uendelee kuwa kiongozi hata kwenye makosa. Unapokuwa umefanya makosa au umeanguka kama kiongozi, unafanya nini? Unakata tamaa? Au unawapoteza watu ambao unawaongoza? Kwa hiyo yote hayo yanategemea na jinsi tabia yako ilivyo. Kwa hivyo basi, unapokuwa umekosea, unachukua lile jukumu kwamba sasa nimekosea, ndiyo, nina take responsibility kwamba nimekosea, ndiyo, hili kosa ni la kwangu, ninalibeba. Na hivyo basi mimi kama kiongozi nitaomba msamaha kwamba nimefanya nini? Nimekosea. Yote ipo kwenye nini? Tabia. Kwa hiyo kama usipokuwa na tabia njema, usipokuwa na tabia nzuri, utakuwa umeanza kukosea kama kiongozi. Kwa hivyo basi tumejifunza juu ya mvuto. Mvuto pia huletwa na tabia. Na hivyo basi inabidi tukae tufahamu kwamba utakapokuwa kiongozi, kama tabia yako haikubaliki na wale ambao unawaongoza, umeanza kushindwa uongozi. Na kitu ambacho hatukifahamu ni hichi, kwamba tabia haifichiki. Halo? Mgeukie jirani yako, mgeukie jirani yako, mwambie tabia haifichiki. Mwambie, au unabisha? Amebisha? Hapana. Mwambie tabia ifanye nini? Haifichiki. Yaani ukiwa tu na akili timamu, sisemi kwamba hamna akili timamu, ila ukiwa tu na akili timamu, ukishamuona tu mtu, ukishahusiana na mtu tu kwa masaa machache au kwa siku kadhaa, lazima utajua tu tabia yake. Kwa sababu tabia inaonekana kwenye vipaumbele vyetu. Halo? Kwa hiyo ukiwa kiongozi, vipaumbele vyako vinakuelezea tabia yako jinsi ilivyofanyaje, ilivyo. Tabia inaonekana kwenye maneno tunayoyaongea. Tabia inaonekana hata kwenye mavazi tunayoyavaa. Kwa hiyo ukiwa kiongozi ni lazima ufanye tathmini ya kwamba je, tabia yangu inakubalika machoni pa Mungu na wale ninaowaongoza? Kama sivyo, anza kufanya matengenezo. Kwa hiyo tabia ni msingi namba 1. Msingi namba 2 ni upendo. Halo? Ni nini? Ni upendo. Kwa maana jinsi Mungu alifanya nini?
Aliupenda ulimwengu hata akafanya nini? Upendo unakusaidia, unaweza kutoa. Ukishakuwa kiongozi utatoa, yaani ukiwapenda wale ambao unawaongoza, utatoa muda wako, utatoa rasilimali zako, utatoa vitu ambavyo vinasaidia malengo ambayo umewekwa kwayo kuyasimamia. Kwa hiyo upendo ni msingi pia nambari 2. Kwa hivyo basi upendo kwa wale unaowaongoza ni jambo la muhimu. Wapende watu unaowaongoza. Na kwenye kuwapenda watu unaowaongoza pia wahudumie watu unaofanya nini? Unaowaongoza. Fanya huduma, toa huduma. Na tutajifunza zaidi mbele huko namna ambavyo kiongozi unaweza kuwa ni mtu ambaye ni huduma oriented, yani ni service oriented, ni mtu ambaye unatoa huduma kwa wale ambao unafanya nini? Unawaongoza. Kwa hivyo basi upendo ni jambo la msingi, kwa sababu ukiwapenda watu unaowaongoza utawatendea vyema, na ndio msingi wa Kikristo, kutendeana vyema. Biblia imetuambia tafuteni kuwa na amani na nini? Na watu wote. Huwezi kutafuta kuwa na amani na watu wote kama hawapendi. Kwa hiyo kiongozi bora, upendo, tabia ni vitu vya muhimu sana, ni misingi ya muhimu sana kwenye nini? Kwenye uongozi. Sasa tuangalie sasa, tuvuke hapo, bado tu ni utangulizi. Unapokuwa kiongozi kuna watu tofauti tofauti ambao unakutana nao, na ni muhimu kama kiongozi kufahamu aina za watu ambao unawaongoza ili usipate mishangao. Sema mshangao. Umeshawahi kufika sehemu alafu hujajishughulisha na maisha ya watu kiasi kwamba mtu unapomfahamu sasa mtu jinsi alivyo unapata mshangao kwamba hivi kumbe na wewe uko hivi, hivi kumbe hawa watu unaoongoza nao wako hivi. Sasa ili kupunguza hayo ni muhimu ukiwa kiongozi uwe una mtazamo mpana kwamba ninaenda kuongoza watu wa aina tofauti tofauti, na hivyo katika hizo aina tofauti tofauti wapo watu ambao ni wapingaji. Aina ya kwanza ni wapingaji, yaani wao kila kitu utakachokisema kama kiongozi watafanya nini? Halo, watapinga. Hawa wanapinga kila kitu, lakini pia ni wabishi mno. Wapo hata kwenye zile haiba, wapo ni wabishi sana. Wao wanataka tu kila muda majibizano na midahalo, lakini wanataka tu kukupinga pinga, kuona, yani kukujaribu. Lakini pia hawa watu wanatafuta pia kutambulika. Ni wapinzani na wanatafuta pia kutambulika. Wataongea tu ili mradi waonekane. Hawa watu wapo hivi, hata hapa wapo. Lakini pia wapo ambao hawatataka kushiriki chochote kwenye uongozi. Hawa ni wale ambao tunasema bora liende, bendera fuata nini? Fuata upepo. Hawa wapo pia. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, ukiona watu kama hawa ujue ni wale pia wanamhitaji Yesu, kwa hiyo unatakiwa kuwaongoza. Kwa hiyo wapo ambao ukisema Jumapili tunaenda mlimani tutafunga. Hivi kwanza mna milima mnaenda kufunga milimani? Huko hamna. Ila Jumapili tutakuwa na mfungo. Sawa. Alafu akanyuka mwingine akasema ila lakini nani, mbona mzee wa kanisa au mwenyekiti, mbona kama kuna ratiba ina hii? Na ila kweli. Kwa hiyo wao hawana upande wowote. Wao ni bora bora twende. Ukisema ndio sawa, ukisema hapana wao ni sawa. Lakini pia hawa watu hawataki kujihusisha na mipango kazi yoyote. Kama ni kanisani, kama ni kwenye idara, kama ni wapi, hawahitaji kujishughulisha na chochote. Wao ukiwaletea lolote ni sawa, twende tu. Lakini pia wapo watu ambao watakushambulia, washambuliaji.
Wapo ambao wanashambulia viongozi wao. Wao wanalaumu kila kitu bila kuwa na njia nzuri ya kusaidia. Kwa hiyo ukiwa unaongozwa na hivyo ukajihisihisi kwamba wewe kila muda ni kupeleka tu changamoto na matatizo, kila muda jambo linapoletwa mbele yako wewe ni kulaumu na kushambulia, alafu unaposhambulia na kulaumu hauna njia ya kusaidia, jua yupo kwenye hili kundi. Na nataka niwaambie Wakristo wenzangu kwamba unapoona changamoto katika uongozi, halo, unapoona changamoto, unapoona shida katika kiongozi wako, kabla haujawasilisha ile shida, tafuta namna ya kusuluhisha. Huo ndio Ukristo. Na unapompelekea kiongozi, ukifika ili kumpatia hiyo shida, unaambia lakini unaonaje kama tukifanya 1, 2, 3? Kwa sababu ukiwa ni mshambuliaji tu na kupeleka matatizo matatizo kila siku kwa kiongozi wako, unampatia changamoto huyu. Viongozi ambao wamepewa dhamana ya kutuongoza wanapitia pressure kubwa ambayo sisi hatuifahamu au hatuwezi tukaiona vizuri. Kwa hiyo ukiona kama kuna mkuu wa idara fulani anapitia changamoto fulani, sio muda wa kumshambulia kwa kupitia ile changamoto, au mzee wa kanisa au hata mchungaji. Halo, inabidi tuwasilishe kwa hekima. Kwa hiyo hizo ni aina za watu ambao kama ukiwa kiongozi ni muhimu kwamba utakapokutana nao ujue kwamba hawa ni watu wa nini? Wa kawaida. Tumeumbwa kwa aina tofauti tofauti. Kwa hivyo basi hata hawa watu wapo miongoni mwetu, nao wanamhitaji Yesu. Kwa hiyo ukiwa kiongozi sio muda wa kuanza kuwaficha au kuwasumbua au kufanya chochote au kuwasonga songa. Hapana, wasaidie kwa kuwa umepewa dhamana ya kufanya nini? Ya kuwaongoza. Sasa tumalizie na sifa sasa za kiongozi. Sifa za kiongozi. Tenda haraka haraka. Sifa namba 1, kiongozi ni muhimu uwe na maono. Halo? Mtu mmoja, mchungaji mmoja alisema kwamba unapokuwa kiongozi inabidi at least uwe umeona hatua mbili ya wale watu unaowaongoza. Uwe na maono. Uone, uwe una picha kubwa ya watu ambao unawaongoza. Yaani kama umepewa idara ya vijana kwa mwaka 2027, ni lazima ukae chini utafakari kwamba unaiona idara ya vijana 2028 ikiwaje. Halo? Ukipewa kuwa mwenyekiti wa kwaya, ni lazima ukae na kufikiria kwamba nimepewa kuwa mwenyekiti wa kwaya 2027. 2028 hii kwaya ninataka iweje au ninaiona ikiwaje? Kwa hiyo ukisha katika hii sifa ya kuwa na maono, kama ukiwa kiongozi mwenye maono, hautasema kwamba sina kazi ya kufanya. Halo? Sifa namba 2. Ukiwa kiongozi ni muhimu kuwa na mbinu nzuri za mawasiliano. Kama haujui, jifunze namna unavyowasiliana na watu. Hello? Lakini pia kwenye namna na mbinu nzuri za mawasiliano, ujifunze kuwasiliana kwa namna ambayo hautaumiza hisia za wale unaowaongoza. Wazungu wanasema emotional intelligence. Kama ukiwa una hasira, sio wakati mzuri wa kuwasilisha vitu au wa kuwasiliana na watu ambao unaongoza. Kama ukiwa na huzuni, sio muda mzuri. Au tafuta namna nzuri ambayo utawasiliana na watu ukiwa una hasira, ukiwa una huzuni, ukiwa una furaha. Kwa sababu kwenye mawasiliano na namna ya kuwasilisha hisia zetu, Ni moja ya vitu ambavyo haviwezi vikasahaulika kwenye maisha ya watu. Maneno. Halo? Kuna kisa kimoja, binti mmoja ni mwandishi wa vitabu sana, aliandika kisa hichi akasema kwamba kuna kipindi akiwa na mdogo wake wakiwa wanasafiri kwenye treni, wakati kabla hawajafika kituo walichokuwa wanaenda, mdogo wake alipoteza kiatu. Na alipopoteza kiatu akaambia, wewe mpuuzi sana, mbona hata nisingekuja na wewe. Baada ya kama dakika 20 walipata ajali na mdogo wake alifariki. Anasema moja ya vitu ambavyo anavilaumu maisha yake yote ni maneno ya mwisho aliyomwambia mdogo wake. Na akakiri akasema, ninajiwekea katika maisha yangu kwamba kuanzia leo sitasema neno kwa mtu ambalo nitajutia kama nisipokutana naye kesho. Wangapi wamenielewa? Yaani ukiwa kiongozi ujifunze namna ya kuwasiliana na watu unaowaongoza vizuri, kiasi kwamba hata usipokutana naye baadaye usijute. Kwa hiyo kwenye swala la mawasiliano na namna unavyowasilisha vitu vyako, inabidi uchague maneno vizuri ya namna unavyowasiliana na watu unaowaongoza. Kwa hiyo jifunze, ukiwa kiongozi ni vizuri kabisa kuwa na mbinu nzuri za nini? Za mawasiliano. Lakini jambo lingine kwenye hiyo hiyo mawasiliano, kuwa msikilizaji. Halo? Kuwa msikilizaji. Ukiwa kiongozi, patikana. Sio sifa kutokupatikana ukiwa kiongozi. Ninawaambia tena, sio sifa kufanya nini? Kutokupatikana. Yaani hauna kitu chochote ambacho kinakuweka kuwa busy, lakini watu wanakuhitaji. Ah, niko busy, nitapatikana kesho. Hapana. Kuwa na muda wa kuwasikiliza watu unaofanya nini? Unaowaongoza. Wapo watu tu kwa kuwasikiliza unaweza ukaokoa maisha yao. Mnafahamu hilo? Yaani kwa kuwasikiliza tu hata dakika 3 ukampa mtu sikio, unaweza ukafanya nini? Ukaokoa maisha yake. Kwa sababu kwenye kusikiliza kuna kutoa hisia. Yaani nitakuja kwako mzee wa kanisa, kuna 1 2 3, nikaongea nikamaliza, tunasema nikatoa hewa yote, nika air out. Baada ya hapo ninajisikia amani kwamba kuna mtu amefanya nini? Amesikia hisia zangu. Kwa hiyo basi kwenye masuala ya kusikiliza pia uwe msikilizaji, si kwa ajili ya kujibu, bali kuwa msikilizaji kwa ajili ya kuelewa. Changamoto nyingi ambazo tunakumbana nazo kwenye maisha, si kwenye uongozi tu, hata kwenye mahusiano yetu, ni kwa sababu hatutaki kufanya nini? Kusikiliza. Mtu ameongea hajamaliza sentensi, umemkatisha. Au mtu ameongea sentensi ya kwanza, umesha. Kuna muda mtu fulani tu anataka umuelewe ili mambo yakae vizuri, alafu ukiwa kiongozi hausikilizi. Kwa hiyo ukiwa kiongozi jifunze kufanya nini? Kusikiliza. Lakini ukiwa kiongozi, kiongozi sifa yake nyingine ni kwamba awe na motisha. Motivation. Wa motivate watu unaowaongoza. Wa motivate watu unaowaongoza. Wakifanya vizuri wapongeze. Wakifanya vibaya wakosoe kwa hekima. Halo? Kwa walimu wanalielewa hili vizuri kwamba ukitaka pia mwanafunzi ajifunze vizuri, motivation ni jambo la msingi sana. Motisha ni jambo la msingi sana. Kwenye kujifunza tunahitaji motisha sana ili tuelewe vitu na ili tujifunze vizuri. Kwa hiyo motisha pia inafanya watu wafanye zaidi. Motisha inafanya mtu afanye zaidi. Fikiria tu kwamba umempa kiongozi au umempa mtu fulani kazi, alafu akaifanya vizuri.
Au wewe umefanya kitu vizuri, alafu mtu akaja akwambia kwa kweli hichi kitu umekifanya vizuri, na ukaona matokeo ya kile kitu, unajisikia vizuri. Kwa hiyo unatamani kesho ufanye vizuri na zaidi. Lakini pia kiongozi, sifa nyingine, ajiamini. Jiamini. Ukiwa kiongozi, jiamini. Tunawafuata viongozi sio kwa ajili ya mbinu zao nzuri za kuendesha vitu na kufanikisha vitu, bali tunaweza tukakufuata kiongozi kwa namna unavyojiamini, kwa kuwasilisha vitu kwa kujiamini, au kwa kutekeleza mipango fulani kwa kujiamini. Kwa hiyo tunapoona wasiwasi kwa kiongozi, pia na sisi ambao tunaongozwa tunakuwa na nini? Na wasiwasi. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, jiamini. Wafuate watu waambie, nimefikiria tukitumia mbinu 1, 2, 3 tunatoboa. Na waone kabisa kwamba unafanya nini? Unajiamini. Lakini pia sifa nyingine ni kwamba ukiwa kiongozi uwe na uwezo wa kusuluhisha mambo. Tutajifunza Mungu akipenda namna ya kusuluhisha mambo, namna ya kusuluhisha changamoto katika uongozi. Sio kwamba hautapata namna ya kusuluhisha kila changamoto, bali utapata mbinu za ujumla za namna ya kusuluhisha changamoto. Kwa hivyo sifa ya mwisho na sifa nyingine ni jifunze kugawa majukumu. Sifa ya kiongozi mzuri ni yule ambaye anagawa nini? Majukumu na kuandaa viongozi. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, usifanye kila kitu peke yako. Usifanye kila kitu peke yako, utakufa mapema. Gawa. Uhalisia ni kwamba katika kila sekta, katika kila idara, katika kila nyanja ya uongozi, yupo mtu ambaye anaweza akafanya sawa sawa na wewe. Usijidanganye kwamba hakuna mtu anayeweza kufanya ninachokifanya. Watu wangapi wakuu wamepotea sasa hivi na historia zao zimefutika ya vitu ambavyo walikuwa wanavifanya. Kwa hiyo usiseme kwamba hakuna mtu ambaye hataweza kuvaa viatu vyangu. Uhalisia ni kwamba kama unavaa namba 40, wapo ambao miguu yao inafiti kwenye namba ngapi? 40. Kwa hiyo gawa majukumu. Ukiona hakuna watu ambao wanaweza kufanya majukumu hayo, wafundishe. Mchungaji mmoja ambaye pia ananishauri sana, alishawahi kuniambia kwamba aliwahi kupewa mtaa ambao alifika yeye ndo mtu pekee mwenye elimu. Yaani viongozi ambao kwa wanamfuata chini wameisha darasa la 7, darasa la 4, wengine hawajaenda hata shule, wengine hawajui kusoma, na akapewa hilo kanisa kufanya nini? Kuchunga. Akaniambia alikuwa anawafundisha, anawaandikia hadi mahubiri na kuwakaririsha mafungu, na alifanikiwa. Kwa hiyo usiseme kwamba hawawezi, kwa hiyo nitafanya kila kitu peke yangu. Hapana, wafundishe. Ukiona wewe ni kiongozi wa vijana, idara ya vijana ni wewe tu, miaka nenda miaka rudi, wachungaji wanabadilishwa, ni wewe tu. Usijipige kifua ukasema kwamba nimefanya nini, nimefanikiwa. Alafu tutakapofanya tathmini tuone kwamba hakuna kiongozi mwingine, usiseme kwamba nimefanya nini, nimefanikiwa. Ni kwamba haujafanya nini, haujaandaa viongozi. Kwa hiyo andaa viongozi na wagaie majukumu. Lakini pia hapa kuna changamoto kiasi fulani kwenye kugawa majukumu. Pia muda unapofika wa kuachia ngazi, fanya nini? Achia. Mtu mmoja aliniambia huwezi ukawa una mawazo yale yale kwa miaka 7.
Yaani mimi ni kiongozi sehemu fulani, huwezi ukawa na mawazo yale yale kwa miaka 7. Yaani kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akaja na mawazo mapya, ni mimi tu. Hapana. Kuna muda tunafika tunakuwa exhausted, yani tunatoa vile vyote tulivyokuwa navyo, na hivyo basi tunakuwa hatuna mawazo mapya. Unapoona kwamba hauna jambo jipya la kufanikisha sehemu fulani, ni vizuri ukawahusisha na wengine ili kazi iende. Kwa hiyo jifunze namna ya kugawa majukumu na kuandaa nini? Ya kuandaa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwa kiongozi bora inahitaji kufanya tathmini katika hizi sifa. Inahitaji kuwa wazi, yani kuwa conscious, kuamua kufanya maamuzi kabisa kwamba sasa ninafanya 1, 2, 3. Sasa ninafanya tathmini ya namna ninavyowasilisha hoja zangu. Sasa ninafanya tathmini ya namna ninavyowasiliana na wale ninaowaongoza. Na hivyo basi unapofanya tathmini unajiona sehemu umepungua, unafanya nini? Unajifunza. Sasa ni muda wa kufanya tathmini. Je, kuna watu ambao ninagawa majukumu kwao? Ukiona kwamba hauwezi na haujagawa majukumu, anza kujifunza ni namna gani ninavyoweza kuwaandaa watu na kugawa nini majukumu. Lakini ukiona ni kama vile sina ni kama vile siwezi nikaona picha kubwa ya wale ninaowaongoza. Hapa nazungumzia swala la maono. Fanya nini? Washirikishe wengine. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana na Mungu atubariki ili tuwe viongozi bora. Ni kweli kanisa la Mungu linahitaji viongozi bora kwa ajili ya kufanikisha mambo. Kwa hivyo basi Mungu atusaidie sana. Nikaribishe kama kuna mtu mwenye swali au nyongeza kwa dakika moja. Swali, karibu mama.
Mimi nina swali.
Sawa.
Endapo sasa huyu kiongozi anayeongoza akawa hana sifa hizi au akawa na baadhi ya sifa, afanyeje?
Endapo huyu kiongozi akawa hana sifa hizi au hana baadhi ya sifa, afanyeje? Hello? Ni nani anaweza kumjibu? Okay. Katika kuzitaja hizi sifa mama, nimesema kuna zingine jifunze kufanya. Tuko pamoja? Na mwanzoni nimesema kwamba tuna asilimia tofauti katika kuongoza, si ndio? Kuna huyo ambaye haiba yake kiuhalisia ni mkali. Yaani jinsi anavyowasilisha vitu ni nini? Ni mkali. Lakini kuna kujifunza. Ukishaletewa kesi kwamba ndugu kiongozi, kwa kweli sijapenda jinsi ulivyowasiliana na mimi, sijapenda jinsi ulivyofanya 1 2 3. Usiwe mkali, jifunze. Tuko pamoja eh? Lakini pia wapo watu wa kutusaidia. Kwa hiyo hizi sifa sio kwamba ni absolute, ni lazima zote uwe nazo ukamilike. Kuna zingine unaweza akawa anayekusaidia anazo, kwa hiyo mwachie afanye. Na wewe ukishajua kwamba katika sehemu fulani nina udhaifu, jifunze. Halo, kwanza ni swali zuri sana kwa sababu unakuwa tayari umeshafahamu kwamba mimi nini siwezi sisikilizi. Kwa hiyo unaanza kujifunza. Mtu akija ana shida, kaa chini, sema bwana, hebu nimsikilize. Msikilize. Kama hauwezi kusuluhisha hapo hapo wakati huo huo, subiria utasuluhisha baadaye. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kutambua kwamba sina baadhi ya sifa ni jambo moja ambalo ni zuri sana. Lakini unafanyaje baada ya kutambua ndiyo inamata sana. Kwa hiyo ukitambua kwamba kuna sehemu ninapungukiwa, jifunze. Kuna sehemu nimepungukiwa, nimejifunza, naona kama siwezi, mwachie mwingine afanye nini? Afanye. Mungu awabariki sana. Tusimame tuombe. Kama kuna swali naomba utaniandikia alafu utaniletea. Muda naona umeisha. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tufundishe kuwa viongozi bora. Yale ambayo tumejifunza ni kweli kuna muda hatuwezi kuyafanya. Na hivyo Mungu wetu ninakusihi tusaidie ili tuweze. Sehemu ambayo unatamani kututumia bora zaidi, tusaidie tuwe bora zaidi. Sehemu ambayo unaona kwamba tumepungua, basi Mungu ninakusihi tutie moyo. Hivi ndivyo tunavyoomba kupitia jina la Yesu Kristo, amina.